Au yelelema, oma mganga Umba.
Kiongozi, nimefika na nimeona, lakini bado wanaendelea kutufuatilia.
Nisikilize kijana wangu, acha utoto. Kama unavyoniona mimi sio mtoto, mimi ni mtu mzima ambaye najitambua vizuri zaidi. Huu sio muda wa kuwaza iko kitu ambacho unakiwaza wewe. Huu ni muda wa kupambana na Umba. Umba ndo mtu ambaye mimi ananiumiza kichwa changu kila siku, na nashindwa kuelewa nifanye nini mpaka niweze kumweza. Sasa sikiliza, ninachokitaka mimi wewe ukiwezi, ila mimi nina uwezo wa kukuweza. Sijajua nifanyaje. Sasa tuliza akili yako. Mimi nataka akili mbaya nimilisi kwa mama, ila mama akashindwa kuzitumia, na ndio maana nataka nizitumie mimi. Mimi nalo mbaya, mimi katili, ila tu unashindwa kunisoma na kitu ambacho wewe ukijui, ambaye hata wewe nina uwezo wa kukupoteza katika dunia hii, na maanisha nina uwezo wa kukuua kama jambo langu haliendi. Kwa makini.
Nikutoe shaka kiongozi wangu, bila shaka litaisha.
Basi tuhakikishe Umba tunammaliza.
Imeisha hiyo.
Na kwangu nayo imeisha. Na nikinusa, nikilamba, nikimeza ujue tamu, ila nikinusa, nikilamba, nikitema ujue chungu. Ene kuheshimu muheshimu. Kwa kifupi, ndio kitu ambacho mimi nakipenda katika maisha yangu.
Heshimu heshimu.
Ubaya huo, ubaya huo.
Unajua, mimi nimewaza rafiki yangu, nimeona ni bora umwambie ukweli mpenzi wako, kwa sababu hii itakufanya wewe uwe huru na yeye akae na amani kuliko huku kuficha ficha.
Rafiki yangu, hivi unafikiri nikimwambia Berege atanielewa kweli?
Salama, atakuamini tu kwa sababu wewe una nguvu kubwa ya ushawishi kwake.
Habari zenu?
Salama.
Kuna nini hapa? Mbona mmekaa kwenye mti halafu nakuona kama uko sawa? Shida nini?
Shemeji, ujue Salama kuna kitu anahitaji kukwambia, lakini ni kitu cha faragha kidogo. Anakuwa hayupo huru kwa sababu uko na rafiki yako, si ndio?
Sawa, bila shaka.
Ubaya huo, ubaya huo, maji hayapandi mlima. Ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo, sababu naye alisema ubaya huo.
Kuna nini?
Berege, kuna kitu hakipo sawa na nataka nikuambie. Sidhani, sijui utakipokeaje, ila sina namna tu, inabidi nikuambie.
Niambie tu, ni kitu gani kwa mbona unanitia wasiwasi?
Shangazi yangu pamoja na mama yako sio watu wazuri.
Debe, mimi kuna maswali nahitaji kukuuliza. Hivi wewe una urafiki gani na Berege na unamjua vipi?
Mimi na Berege tumeishi kwenye urafiki kwa muda mrefu sana, na mpaka sasa tumeingia kwenye undugu, mimi na Berege.
Sawa. Samahani kama nakuwa nakuuliza maswali mengi, lakini nahitaji kufahamu tu. Unafahamu vipi kuhusiana na familia ya Berege?
Mbona maswali yako yamekuwa ya mtego sana?
Namaanisha ni wachawi.
Hi? Wewe una uhakika gani?
Mimi mwenyewe nilikuwa siamini, ila baada ya kwenda kwa mtaalamu haya yote nimeyajulia kule.
Ina maana huyu mamangu mdogo mimi kweli ni mchawi?
Hapana. Unajua wale ni marafiki zetu, na kwa sasa hivi nachoamini wanahitaji sana msaada wetu ili kuweza kutimiza ndoto zao, na ili watimize ndoto inabidi mimi na wewe la kwetu liwe moja, kuhakikisha tunawapambania.
Eh? Salama, mamangu mdogo ina maana mimi ananichawise mimi? Mimi? Ha, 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 ha. Oya.
Salama, nisikilize. Yule mimi ni mama yangu. Lakini kwenye hili Salama. Kuleta unyonge kwa unyonge, huu ni unyonge uliopitiliza.
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani? Binadamu bwana wabaya sana, wabaya sana, oh, wabaya jamani.
Hivi inawezekana vipi huyu mtu kufariki kwa haraka kama hivi?
Tena amekufa kikatili sana. Au jana alienda tena kule?
Sijajua, ila mimi niliwatuma wote. Sijajua kama walifika au wameishia njiani. Ila twende kwa shangazi yake Salama ili tukajue kila kitu.
Sawa mkuu, twende.
Vipi? Mbona hivyo?
Pashambe, hii hali naona kama inajirudia rudia sana. Nahisi kama mjamzito.
Mjamzito? Mbona uko nje na malengo yangu na kitu ambacho sijategemea? Hapa mimi nahisi mambo yangu yataharibika, ila haina shida, nitajua nafanyaje.
Unataka kufanyaje sasa?
Nimekwambia niachie mimi. Twende.
Hey. Awowo. Hey. Mimi ndo Umba. Nimeshinda tu kuumba mbingu na ardhi, ila we Pashambe, kazini kwako kuna kazi. Hey. Awowo. Hey. Ngoja tuone.
Wewe Jasmini. Wewe Jasmini chawi mwanga kabisa wewe. Unanichawise, eh? Yaani mimi unanichawise Jasmini. Jasmini. Wewe Jasmini wewe. Nini?
Nini sasa unafanya ndugu yangu?
Nini?
Nini?
Nini Debe?
Nini unafanya?
Sikiliza. Mimi ya maisha nishachoka. Mimi ya maisha nishachoka Debe. Na chochote kinachotokea poa tu kwangu mimi.
Debe.
Ah.
Debe. Debe. Tulia, naomba tulie. Najua maumivu unayopitia.
Nisikize Debe. Unajua Debe, unajua tu. Yaani mbona mimi mamangu? Mimi mamangu ananikosea sana. Mimi nimemkosea nini kwani?
Belege, Belege. Belege. Najua maumivu unayopitia.
Ah.
Relax ndugu yangu. Mambo haya yanaeleweka.
Hata kama lakini mimi nimemkosea nini? Yaani kuna wakati mama mimi ananichawise. Mimi ananichawise, ananichawise wewe.
Belege. Debe. Belege. Belege.
Belege, unatakiwa uishinde hasira yako, kwani hutakiwi kufanya maamuzi ukiwa na hasira na hutakiwi kufanya maamuzi ukiwa na furaha sana. Hivi huoni kama utajizalilisha hapa kijijini? Tunatakiwa tukae tuwaze ni jinsi gani tunaweza kulitatua hili tatizo.
Shida nini?
Mama. Mtume. Nasikia kichwa kinaniuma ghafla.
Kwanza niseme pole. Ila tujitahidi basi tufike kwa Mama Salama.
Sawa, ila mkuu mimi naogopa. Isije kuwa na mimi ndo zamu yangu imefika. Mungu wangu.
Usijali tena.
Sawa. Mkuu, hili tatizo hili.
Ni kweli. Hili ni tatizo, sio kijitatizo. Ila ngoja tuone. Subiri. Sijakwambia umfuate. Hebu kamsaidie.
Ubaya huo, ubaya huo, maji hayapandi mlima. Ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo.
Salama. Belege. Belege. Poleni sana kwa matatizo. Lakini inatubidi sisi tuwe mashujaa ili kuishinda hii vita. Mimi cha kuwashauri, inabidi muende kwa mganga Umba, kwa sababu hata mimi alinisaidia nilipokuwa na matatizo. Kama si yeye, pengine hivi mngekuwa mshanizika. Kwa hiyo cha kuwasisitiza, tokeni hapa nendeni kwa mganga Umba. Yeye anasuluhisha matatizo yenu, na ninaamini kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana rafiki yangu. Mimi naona tu bila kuchelewesha muda, bora tu tuende huko.
Usijali, nipo upande wenu mara zote.
Belege, inabidi tuende kwa mganga Umba tukajue tunafanyaje.
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani? Binadamu bwana wabaya sana, wabaya sana, oh, wabaya jamani. Ubaya huo, ubaya huo.
Pashambe, hii hali inayoendelea kwa sasa na haya mambo yanayotokea kiukweli yanatishia amani, hadi mimi naogopa.
Nisikilize, shangazi yake Salama nishamuongezea ulinzi, na wewe pia nitakupa ulinzi ili kila jambo liende sawa.
Sawa, kama unasema utanipa ulinzi, basi naomba ulinzi unipe leo hii ikiwezekana, maana sio poa, itakuja kufa mijitu hapa.
Haina shida.
Sawa, basi mimi naenda zangu nyumbani.
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani? Binadamu bwana wabaya sana.
Mganga Umba.
Wowo, hey.
Sisi tumekuja hapa tuna matatizo. Tumeongea na Hamida, amesema Wewe unaweza kutusaidia matatizo yetu. Mimi na Salama kiukweli tunapendana sana, na hivi karibuni tulitarajia kufunga ndoa, lakini mapenzi yetu yamekuwa na giza kutokana na sababu tofauti tofauti, na chanzo cha matatizo haya yote ni familia zetu. Yaani mamangu mdogo mimi pamoja na shangazi yake. Hawa watu wawili ni wafuasi wa Pashambe, wametukalia kooni sana na hawataki sisi ndoa yetu ifane.
Tena mmekuja wakati mzuri. Hawowo. Huku alipo Pashambe na kamati yake wamekaa kikao. Hey. Hawowo kunijadili mimi kuniua.
Eh?
Kabla hajafanya hivyo naenda mimi kuwateketeza wote.
Umo umo baba. Chinja Chinja.
wote naua. Hey. Dawa. Kutangatanga mikongo je, kaibalanga mikongo, kaibalanga mikongo, kutangatanga mikongo je, kaibalanga mikongo, kaibalanga mikongo, kutangatanga mikongo je, kaibalanga mikongo.
Ganga nataka dawa ni sina paga, huko nilipotoka hali yangu soza. Mganga binadamu wabaya, mganga tena nalomba. Wanawema, wanawema, ukifanya baya zuri watakusema. Wanawema, wanawema, ukifanya baya zuri watakusengenya. Mganga umba huyo, mganga umba huyo, mganga umba huyo, mganga umba huyo. Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani? Binadamu bwana wabaya sana, wabaya sana, oh wabaya jamani. Ubaya huo, ubaya huo, maji hayapandi mlima. Ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo, hata babu naye.